Niko hapa hapa, naenda narudi, naenda naenda, sio nikitaka nirudi ni mimi niko tu, niko karibu tu. Kwa hiyo nataka chama chetu itabaki imeungana pamoja, na niko hapa na watu wangu hapa, niko hapa na gavana Oparanya, gavana Ali Hassan Joho, si wako hapa, vinara vya ODM. Simaona hawa watu, si niko na hawa hawa, siko na hawa, watashikana pamoja. Chama ambaye iko na msingi mzuri hawezi kusambaratika ati mtu mmoja ameenda kando namna hii. Chama sio mtu, chama ni wanachama na viongozi. Na mimi nina hakika hawa ambaye niko nao hapa wanatosha, watazidi kuendesha mambo ya chama hata kama mimi niko kule Addis Ababa.
Na mjue Baba hakuna mahali anaenda, ataendelea kushikilia sisi kwa chama cha ODM. Tuko pamoja kwa sababu baba ni mmoja, ataende wapi? Ataenda Amerika, ataende Kongo, ataenda Addis Ababa. Baba ni Raila Amolo.
ODM ni chama kubwa katika nchi yetu ya Kenya, na hakuna chama kubwa kushinda ODM ndani ya Kenya. Iko chama yote? Wachana na hizi vyama vimeanzwa juzi juzi hii, ambaye wanachukua tu mpira wanaingiza goal hata kama ni offside. Ile chama ambayo imesimama kwa uchaguzi ya 2007, 2013, 2017, 2022 ni chama gani? Sasa mimi nauliza, kama baba yako anasafiri, anaenda safari nchi nyingine ng'ambo, hata ya mwaka moja mwaka mbili, si kuna vijana wanabaki kwa boma wanalinda boma? Ama sisi hatutoshi? Hakuna mtu anaweza ingilia ODM. ODM itabaki kama ODM, na mimi niko na hakika ODM will form government in 2027 inshallah, na hakuna wasiwasi hiyo. Mtu asikutishe ati baba yako amesafiri. Baba anasafiri sana rudi. Wangapi wa baba yao hapa wako Nairobi? Nione kwa mkono. Si kuna wengi hapa baba yao amesafiri ameenda Nairobi kutafutia hawa chakula, kutafuta mavazi, si mwishowe atarudi kwa boma? Sasa shida ni nini? Kama baba yangu amesafiri ameenda Addis Ababa, si atarudi tu, Mungu akikubali, si atarudi? Sasa hakuna wasiwasi.